من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Ahkamu Janaiz, mwandikaji wake almarhum Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani amekiwekea milango 15 pamoja na mambo yaliyozuliwa katika mambo ya mazishi. Katika milango hii 15 sisi tayari tumeshasoma milango 12 na sasa tunaishi katika mlango wa 13 ambao ni as-salatu ala al-janaza. Katika mlango huu tumefika kwenye ukurasa nambari 97 kwa wale ambao wana vitabu. Katika ukurasa nambari 97 tutaondokea nukta nambari 61 ambayo inasema hivi: watajibu aljamaa, na inawajibika kuswali jamaa. Fi salati aljanaza, katika swala ya jeneza ni wajib kuiswali kwa jamaa. Kama tajibu fi salawati almaktuba, kama vile inavyowajibika kuswali jamaa katika swala za fardhi, na swala ya jeneza ndio vile vile. Bidalilaini, kwa sababu ya dalili mbili. Alawwal, dalili ya mwanzo inayowajibisha sala ya jeneza kuswaliwa jamaa, mudawamatu nabii sallallahu alayhi wasallam alaiha, ni kule kudumisha juu ya jambo hilo mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam juu ya kuisali sala ya jeneza kwa jamaa. Kudumisha jambo mtume wa Mungu ni dalili ya wazi inayofanya jambo lile kuwa ni sheria au ni wajibu, kwa sababu haikupatikana kabisa kusaliwa wakati wa mtume swala ya jeneza kwa mtu mmoja mmoja peke yake. Kwa hivyo kitendo cha kuisali jamaa ikawa ni wajibu. Dalili ya kwanza ni kudumisha kwake mtume. Al-akharu, dalili nyingine ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale aliposema sallu, salini Waislamu, si namna nyingine isipokuwa salini kama raaitumuni usalli, kama vile mulivyoniona mimi nasali.
Hapo ndo swala itapokubaliwa. Uiswali kama ulivyomuona Mtume anaswali. Waliomuona katika uhai wake ndio waliotuhadithia sisi namna gani Mtume akiswali, na sisi tunakuwa sawa sawa tumemuona. Maana watu wamejitahidi, hawakubakisha jambo lolote tokea takbira ya kuhirimia mpaka kutoa salamu. Wametuwekea wazi wazi Mtume akiswali kuanzia swala za fardhi na mpaka swala ya jeneza, watu wameipata barabara. Kauli ya Mtume, sallu, salini, kama raaitumuni, kama vile mulivyoniona mimi, usalli, nasali. Hii ni hoja kubwa. Na vile walivyomuona Mtume watu akiswali sala ya jeneza, wamemuona akiswali jamaa. Kwa hivyo hii ikawa ni dalili ya pili. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Imam Bukhari. Wala yu'karu, na wala hapakataliwi, ala ma dhakarna, juu ya yale ambayo tumeyataja ya kwamba inawajibika swala ya jeneza kuswaliwa jamaa. Hili ndio jambo alolitaja Albani nyuma. Anasema hapa kataliwi salatu sahabati, kwamba walisali swala masahaba wa Mtume ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumsalia Mtume mwenyewe alipoondoka duniani. Hapakataliwi kwamba inajulikana namna gani walisalia masahaba. Walisalia vipi? Furada, kila mtu mmoja mmoja peke yake. Lam yaummuhum ahadun, hakuna yoyote aliyekaa imam akawaongoza watu nyuma kumsalia mtume wa Mungu. Liannaha, kwa sababu swala hiyo qadiyatun khassatun, ni kadhia makhsusi, ni kadhia iliyomhusu mtume mwenyewe. La yudra, hapajulikani wajhuha, namna gani sura yake ilivyokuwa. Kwa hivyo fala yajuzu, anasema Albani, haitofaa min ajiliha, kwa sababu ya jambo hilo la kusali masahaba kila mmoja peke yake peke yake kumsalia mtume alipoondoka duniani, haitojuzu kwa ajili yake jambo hilo, annaturuka, sisi Waislamu tuwache ma wadhaba alaihi, jambo ambalo amelifululiza akalidumisha juu yake sallallahu alaihi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Kitakiwacho kufuatwa na Muislamu ni nini mtume kafundisha na nini mtume kakifanya yeye mwenyewe, sio namna gani masahaba walimsalia mtume. Lile jambo linakuwa ni kadhia hasa, imekuja katika dalili ambayo japokuwa si yenye nguvu, lakini dalili imekuja ya kwamba alipokuwa katika sakaratul mauti sallallahu alayhi wasallam, walimzunguka baadhi ya masahaba pale katika firashul marad. Miongoni mwa waliomzunguka pale alikuwemo Abdullah bin Mas'ud. Yeye akawa ndiyo anayemuuliza masala bwana mtume wakati ule. Alimwambia swala la mwanzo, matal ajalu ya Rasulullah, mbona unasema hivyo? Mbona unasema subhanallahi inna lilmauti la sakaratun? Kwa nini? Kwani wakati gani muda wako kuondoka duniani utakuwa? Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume akajibu, laqad dana alajalu, kwa hakika muda wangu wa kuondoka duniani hivi sasa ushakurubia. Wasidratil muntaha warafiqul a'la, sasa mimi safari yangu ya kufika kwenye sidratil muntaha, mkunazi unaomalizia habari yote, na vile vile kwenye urafiki ulio mtukufu zaidi mbinguni, mimi karibu nitaelekea huko. Alipotamka bwana mtume maneno hayo, Ibn Mas'udi akamuuliza mtume, manillazi Yughassiluka ya habiballah, nani ambaye atakuwa anashughulikia josho lako? Tuambie kabisa. Na hakika hapa tutagombana, kila mmoja atataka apate nafasi hiyo. Bwana Mtume akajibu, rijalun min ahli baiti, watakao nikosha ni watu katika watu wa nyumba yangu walionihusu kwa damu, hao ndio watakao nikosha mimi. Maa malaikati muqarrabina, pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu waliokurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaraunakum, wao hivi sasa washafika, min haythu la tara. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, man alladhi yusalli alayka, wakukukosha ushatambia watakosha watu wako wa nyumbani, lakini nani atakayesimama awe ni imamu anaiongoza swala ya kusalia maiti yako? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo Mtume akajibu, idha ghassaltumuni, mtapokwisha kunikosha mimi, wakaffantumuni, na mkanikafini kunivika sanda, kwanza kabla hamjanisolia, fadauni ala shafiri alqabri saa, niwekeni kwanza katika ukingo wa kaburi kwa kiasi cha muda wa saa moja. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu Rabb, kwani wa mwanzo atakaye nipa rehma mimi kunimiminia ni kipenzi changu Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Thumma Jibrila wa Mikaila wa Israfila, kisha baadaye watafatia malaika hao wakubwa. Thumma dukhulu alayya jama'atin wa furada, kisha ingieni kwangu kwenye maiti yangu kuanzia kikundi kikundi na mtu mmoja mmoja, wasallu alayya, mtakuwa mkinisalia mimi. Imekuja dalili kama hiyo, Mtume alisema kabisa, ikaonyesha kwamba hii kadhia ilikuwa ni kadhia khasa bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, inajulikana. Lakini kitendo hicho la yudra wajhuha, hakijulikani mpaka sura yake ni vipi kilitendwa. Fala yajuzu, basi anasema Albani, haitofaa min ajliha, kwa sababu ya kitendo hicho, an natruka, sisi tuwache ma wadhaba alaihi, jambo ambalo amefululiza akadumisha juu yake sallallahu alaihi wasallam, tilata hayatihi, kwa urefu wa uhai wake, siku zote alikuwa akisalia maiti kwa namna ya jamaa. Haifai kuacha mwendo mtume huo, hususan kuna dalili isemayo sallu kama raaitumuni usalli, tilata hayatihi almubaraka. Mwendo huo ndo uliokwendwa na mtume wa Mwenyezi Mungu kwa muda wa urefu wa uhai wake, urefu wa uhai uliobarikiwa, uhai mwema kabisa. La siyama khasa khasa walqadiyatu, na hiyo kadhia yenyewe almadhkura, yenye kutajwa, lam yarid biisnadin sahihin, haikuja hasa kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, takumu bihi alhujja, ambapo inaweza kusimama hoja juu yake, hata watu wakawa waache kusalia maiti kwa jamaa kwa kutegemea kadhia hiyo. Haikuja kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wa in kanat, japokuwa kadhia hiyo imekuwa ruwiyat, imesimliwa min turuqin, katika njia nyingi tofauti. Njia hizo yuqawi ba'dhuha, zinaweza kutia nguvu baadhi yake kuzitia nyingine. Ni jambo linalojulikana, mtume kasaliwa hivyo jamaatin wa furada. Na anasema masnadi ya tokeo hilo inajulikana, njia zipo nyingi tofauti kama alivyotaja hapa masnadi hayo katika nambari 2. Anasema akhraja al-Baihaqi, ametoa Imam Baihaqi fi sunanihi, katika kitabu chake sunani yake Baihaqi. Minha, katika hayo hadithaini, kuna hadithi mbili. Wa ahaduhuma, na moja ya hadithi mbili hizo, inda Ibn Majah, imekuja ikapokelewa kwa Imam Ibn Majah. Na vile vile warawa Ahmadu, akasimlia Imam Ahmad vile vile hadithan thalithan, hadithi ya tatu. Wasakata alaihi al-Hafidh, lakini Imam Hafidh Ibn Hajari ye aliamua kunyamaza kimya fi talkhisi, kwenye kitabu Talkhisi, imma itakuwa Hafidh Ibn Hajari au Hafidh Ibn al-Mundhiri. Wa rijaluhu, na watu wake hadithi hiyo walioitaja ni watu ambao thiqatun, watu wa kutegemea, watu madhubuti. Hadithi ipo imekuja. Rijalu Muslim, ni watu wa Muslim. Ghaira Abi Asimin, isipokuwa Abi Asimin tu ndi ambaye hakuwemo, au kama alikuwemo. Qala al-Baghawi, amesema Imamu Baghawi, la adri lahu suhba, huyu Abi Asim mimi sielewi kwamba yeye aliwahi kupata usuhuba wa Mtume amla, au hakuwahi kuwa sahiba wa Mtume. Wa fil babi, na katika mlango huu ahadithun ukhra, ziko hadithi nyingine nyingi. Kharajaha al-Hafidhu, amezitoa Imam Hafidhu fil kitabi al-madhkur, ndani ya kitabu kilichotajwa. Thumma qala, kisha akasema, qala Ibn Dahya, amesema Ibn Dahya, as-sahihu, jambo lilokuwa sahihi, anna almuslimina, ni kwamba Waislamu sallu alaihi, walimsalia juu yake Mtume, afradan, kwa kila mmoja peke yake peke yake. Maana maiti ya Mtume ilikuwa katika hujratu Aisha, na ndiyo kaburi la Mtume limechimbwa mle chumbani mabibi ya Aisha. Kijumba chenyewe kilikuwa kijumba kidogo, sikwambii kichumba chenyewe kiasi cha kuingia kitanda tu cha kuweka ubavu Mtume tu, haikuweza kuchukua nafasi ya watu kuingia 10 10, 20 20. Ilikuwa aingie mtu mmoja aswali aondoke, ilikuwa ni hivyo kumsalia Mtume. Hii ndiyo sahihi iliyokuja. La yaummuhum ahadun, hakuwasalisha yoyote yule imamu kuwasalisha jeneza sala hiyo. Wabihi, na kwa kauli hiyo jazama ash-Shafi'i, ndipo pahala alipopatilia nguvu Imam Shafi'i. Qala, akasema Imam Shafi'i, wadhalika, na yamekuwa hayo, li'idhami rasulillah, moja ni sababu ya utukufu wa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Biabi huwa wa ummi, kwa heshima zote ambazo mimi nastahiki kumpa baba yangu, yeye namkabidhi na mama yangu pia. Watanafasuhum, na vile vile ile mmoja mmoja kuingia ilikuwa ni kukinga mashindano yao masahaba, wangeshindania fi an la yatawalla al-imama, ya kwamba asije akatawalia uimamu pale, fi salati alaihi, katika kumsalia Mtume jeneza lake, wahidun, hata mmoja. Ikawa pale watu wangeshindana sana pale, na pangetokezea fitna kubwa, kwa sababu Mtume katika uhai wake hakumtaja nani awe ni imamu. Kwa hivyo watu wangegombana, kila mmoja angesema fulani ndo anofaa, fulani ndo anofaa. Lakini kaitoa maana hii pamoja na kusema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae siri iliyopo, kwa nini Mtume hakusaliwa kikawaida kukaa imam mbele na maamuma wakajipanga nyuma. Wallahu a'lam, zaidi Mwenyezi Mungu ndiye ajuae hakika ya mambo. Tunarudi sasa pale panapo nambari 2 tulipopaacha, anasema fa in amkana aljam'u bainaha, ikiwa itayumkinika kukusanya kati ya mambo mawili, kusalia mtu peke yake majeneza yetu haya au kikundi kikundi, Ikiwa itayumkinika kukusanya baina ya mambo mawili hayo, wa baina ma dhakarna, na kati ya tuliyoyataja, min hadiyihi, katika uongozi wake Mtume, fi tajmii, katika kuweka jamaa ya Waislamu, fil janazati fiha, katika kusalia majeneza. Wa illa, na kama haiyumkiniki kuweka pamoja mambo hayo, fahadiyuhu, basi uongozi wake Mtume wa Mungu huwa almuqaddamu, ndio siku zote watakiwa utangulizwe mbele, sio kitu gani wamefanya watu wengine. Liannahu, kwa sababu uongofu wake Mtume athbata wa ahda, ndiyo uliothibiti na ndiyo wenye kuongoza katika mema. Lazima kila Muislamu iwe mwongozo wa Mtume auweke mbele zaidi, hata kama kumefanywa jambo na nani, aseme uongozi wa Mtume utakuwa ni bora zaidi. Hiyo ni kauli ya Mtume kwamba khairal hadi hadiyu Muhammadin, na bora ya uongofu ni uongofu wa Nabii Muhammadi. Tunaingia sasa katika ukurasa nambari 98 juu kabisa, anasema Albani, fa in sallu alaiha furada, ikiwa watu watamsalia maiti mmoja mmoja peke yake, kama itatokezea hivyo, jamaa ni wajibu, na ndivyo Mtume kafululiza. Ikitokezea pengine kuna shida, huyo aliyepo Muislamu hapo pahala ni mmoja tu, na ikawa peke yake pale kasimama kusalia maiti ya Muislamu ili kumkamilishia mambo anayofanyiwa Muislamu katika mazishi, ikawa amemsalia yeye. Kama katokezea mtu mmoja kamsalia mtu, basi saqatal fardu, ile fardhi itakuwa imeshaanguka. Hata kama kasalia mtu mmoja, inshallah fardhi itakuwa imeshaanguka. Wa athimu, lakini kama itakuwa ni maksudi bila ya dharura, watu wote wameacha kusalia, kasalia mtu mmoja peke yake, asijakajalia Mwenyezi Mungu kutokezea mambo kama hayo kwa maksudi. Maana dunia ndo hii inakwenda, na kila wakati tunaona mambo ya Mwenyezi Mungu yanazidi kudhoofika na kudhalilika na kuachwa. Yanaonekana siku zote mambo ya dini, mambo ya ibada yanadhoofika na kuachwa, watu wanaelekea zaidi katika dunia tu. Kama tunavyoona wengi wetu tukifika mazishini katika kusalia majeneza, wengi huwa hawasalii, wengi wanafikia nje, na kwa hivyo inakuwa akali ya watu. Uko mashamba kumezidi, hapa mjini haijambo sana, misikiti hujaa tele, watu mpaka nje. Lakini vijijini kuna matatizo makubwa, labda watu watatu, wanne, watano kwenye watu wapatao 600, 700, 1000, wote wamekaa nje, walioko pale wanasalia watu watatu, wanne, watano, pengine 10 wasifike. Inaonyesha kuna wakati utafika atakuwa mtu mmoja peke yake. Sasa atapokuwa peke yake na Waislamu wapo pale, kwa hakika anasema Albani, wa athimu, watapata dhambi watu, bitarkil jamaa, kwa kuacha kusalia majeneza kwa jamaa, watapata madhambi. Wajibu utaondoka, maiti kasaliwa ndiyo, lakini watu watapata madhambi kwa kuacha kusalia jamaa. Kitendo alichofanyiwa mtume wa Mungu hakiwezi kusimama kuwa dalili yakawachwa yale aliyoyafululiza mtume katika uhai wake wote na kauli yake aliyosema, sallu kama raaitumuni usalli. Swala ya jeneza itabidi wajibu wake wakasali jamaa uko pale pale. Lakini mwisho Albani anamalizia kwa kusema wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Anajiweka kama yeye ni binadamu, lazima juu yake kuna mjuzi mwingine zaidi, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae zaidi. Lakini yeye kaona watu wakiacha kusali jamaa watapata madhambi, japokuwa hii ni fardhi kifaya, lakini imewekwa isaliwe jamaa. Kama atakuwa ni mtu mmoja peke yake, waliobaki watapata madhambi, ile kifaya itakuwa haikutekelezwa hasa. Chini kwenye kitabu nambari 1, waqala an-Nawawi, na akasema Imamu an-Nawawi fil Majmu'i, kwenye kitabu al-Majmu'i juzuu ya 5 kurasa nambari 314, akasema Imamu an-Nawawi ya kwamba Tajuzu salatul janazati furada, kwa hakika inajuzu sala ya jeneza kama itasaliwa na mtu mmoja peke yake, inajuzu bila khilafin, tena kujuzu kwake bila ya tofauti miongoni mwa maimamu wala Waislamu. Lakini anasema Nawawi, wasunnatu, mwendo wa Mtume, antusalla jamaatun, ni kusaliwa sala ya jeneza kwa jamaa. Hii ndio mwendo wa Mtume. Lil ahadithi almashhura, kwa sababu ya kutegemea hadithi nyingi zilizokuwa mashuhuri, fi sahihi, zilizokuja katika sahihi, fi dhalika, kuhusiana na jambo hilo, maa ijma'i almuslimina, pamoja na mjumuiko wa makubaliano ya Waislamu wote. Hilo jambo ndivyo walivyolipokea, ndivyo walivyolikubali. Kwa hivyo kusalia mtu peke yake itajuzu, lakini mwendo wa Mtume hasa ni kusaliwa jamaa. Na wengine kama kina Albani wanaona kama itakuwa ni makusudi kumwachia mtu peke yake, Waislamu wengine wote wakajitenga, wanaweza kupata madhambi kama hawana hoja ya kisheria ya kujitenga na kusalia kule. La, kama wanayo hoja ya kisheria, basi hoja pengine zipo, wameona kwamba wajitenge naye mtu yule, wasimsalie kiasi cha kutia adabu kwa wengine mfano wake, wasiwe mfano kama yeye, maana hakutaka dini, hakutaka kusali, hakutaka lolote. Basi wanaweza watu kutia adabu kwa matendo. Hapo itakuwa wanayo hoja ya kujitenga mbali wasisalie, kama tulivyoona hayo katika milango iliyopita nyuma, na kama tutavyozidi kuona katika mlango huu wa salatul janaza insha Allah. Sasa turejea tena kule kule juu tunakotoka nambari 1, tunaingia sasa katika nukta nambari 62. Nukta nambari 62 inasema wa aqallu ma warada, katika hiyo jamaa yenyewe na uchache wa iliyokuja fi in'iqadi aljamaa, katika kutaja kifungu au kifungo cha watu wangapi waweze kusali jamaa, fiha, ndani ya sala jeneza, uchache wake thalathatun, ni watu watatu. Ama wingi wake na wende kama wanavyofanyika mamilioni, kila wakiongezeka ndio faida zaidi kwa maiti yule. Ama uchache wa yaliyokuja thalathatun, ni watu watatu. Fa fi hadithi Abdullah ibn Abi Talha, katika hadithi ya bwana Abdullah ibn Abi Talha amesema anna Talhata, ya kwamba Talha daa Rasulallahi, alimwita mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, ila Umair ibn Abi Talha, aje kwa mtu mmoja aitwaye Umairi ibn Abi Talha, hina tuwufia, wakati alipofishwa huyu Umairi ibn Abi Talha. Faatahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akaja kwa maiti yake huyu. Alipofika fasalla alayhi, akasalia jeneza yake mtume, fi manzilihim, katika nyumba yao watu hao. Mtume kenda mwenyewe kusalia. Yategemea namna ilivyokuwa dhiki yake ilivyokuwa, ilibidi mtume atoke ende na akasalia pamoja na watu wa nyumbani. Vipi mtume alisalia? Hata ikawa hadithi hii dalili ya kwamba uchache wa jamaa ni watu watatu, ilikuwa kama ifuatavyo. Fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi akatogea mbele mtume Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa yeye ndo Imamu al-Azam. Wa kana Abu Talha, na akawa Abu Talha waraahu, nyuma ya mtume. Wa Ummu Sulaim, na yule mama yake Sulaim mke wa Abu Talha akasimama waraa Abu Talha, nyuma ya Abu Talha. Walam yakun ma'ahum ghayruhum, na ndani ya nyumba hiyo hapakuwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya hao, Abu Talha na mkewe. Mtume akawa ni imamu, jamaa ikasaliwa na watu watatu, mmoja imamu, wawili maamuma. Abu Talha hakusimama sawa sawa na mtume kama vile inavyokosekana katika sala ya fardhi jamaa, Wakiwepo watu wawili, yule imamu anaposimama maamuma wake mmoja tu anakuja mpaka chini ya miguu yake upande wa kulia, wanakaribia kusimama sawa sawa, lakini maamuma anakuwa nyuma kidogo, chini ya nyayo zake pale, chini ya visigino vyake. Atakapotokezea mtu mwingine watatu, watajivuta, watakaa nyuma yake imam. Hakutokezea yule mtu mmoja, atakaa ubavuni, katika ubavu wa kulia mwa imam mpaka swala imalizike, kama hakutokezea mtu watatu. Lakini katika swala ya jeneza hakutokuwa na kukaa mkabala na imam, bali maamuma atakaa nyuma yake imam, ili kuzipata zile safu tatu, japo kwa watu watatu inshallah. Na mwingine aliyekuwekwa hapo ni Ummu Sulaim, mamake Sulaim alisalia jeneza. Hapa ni katika pahala penye hoja mojawapo miongoni mwa hoja kwamba wanawake na wao vile vile wamewajibika katika jambo la kusalia jeneza. Laiti ingelikuwa jambo hilo halifai, Mtume asingemruhusu Ummu Sulaim, angemwambia wewe jitenge, wanawake hawasalii jeneza. Lakini wanawake wanasalia jeneza. Hapa ni pahala pamoja, na pahala pengine tutakwenda kupaona mbele tukifika huko. Pamoja ni hapa. Anachokihitajia maiti ni kusimama Waislamu wasalie maiti yake, wamwombee dua za kuombewa katika kusalia. Hakuna atakayenyanyuka kusalia, hakufanya jambo lenye maana. Wamekwenda kumshindikiza mwenzao kwa jambo gani? Anachokihitajia maiti ni kusimama Waislamu wasalie maiti yake, wamwombee dua za kuombewa katika kusalia. Hichi ni kitu maiti anakuwa fi masisi alhaja, katika haja kubwa mno. Laiti angelijulikana kila maiti namna anavyohadithi. Akhrajahu alhakimu, ameitoa Imam Hakim, wa anhu alBaihaqi, na kutoka kwa Hakim pia akachukua Baihaqi akaeleza. Waqala alHakim, na Hakim akasema hadha sahihun, hadithi hii ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili. Wa sunnatun ghariba, na huu ni mwenendo, sunna ambayo ni ngeni hii, watu wengi hawaijui, jambo la mwanamke kusalia jeneza. Wa sunnatun gharibatun, na hii ni sunna ngeni, fi ibahati salati nisai, katika kujuzisha sala ya wanawake, ala aljanaizi, juu ya jeneza. Ni jambo geni geni kabisa, huwezi kulipata hilo labda katika vitabu vya hadithi za Mtume kama hivi. Kwa vitabu vingine vya fiqh tu tabu kulikuta hilo, bali unaweza ukalikuta kwamba linakataliwa, mwanamke hahusiki. Kwa nini atengwe? Kwa nini asihusike? Hili jambo mwanamke limemhusu hili, na kuna kila aina ya dalili zenye kuonyesha kuwa mwanawake yamewahusu mambo ya kuwasalia maiti zao, bali hilo ni aula kulifanya kuliko yale wanaoyafanya wanawake, kama tunavyowaona wanafika kufika mazikoni wanawake wakasoma maulidi ya Barazanji, wakasoma mashairi ya madihi, wakasoma kasida mbalimbali, ilhali ya kuwa maiti anawahitajia wasimame wamsalie. Wao wataliona jambo la kugawana Qur'ani pale wakaponda wakatukana, maana hawakisomi kitu, wanatukana tu. Wataliona jambo la kushughulikiwa zaidi hilo, kumbe maiti anahitajia wainuke wamsalie, wamsalie bwana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Imam Hakim aliposema wa sunnatun gharibatun, na jambo la kusalia jeneza wanawake ni sunna iliyongeni, fi ibahati salati nisai, katika kujuzisha swala ya wanawake ala aljanaizi, juu ya majeneza. Ni bora wanawake na wao wakasimama kusalia kuliko hayo wanaoyafanya, na mengine ni uzushi, hayana faida yoyote. Lakini alhamdulillah, hivi sasa watu wanasoma kike kwa kiume. Sunna hii sasa inaanza kidogo kidogo kutambulikana na imeanza kupokelewa na kukubalika katika mahala mwingi sana. Wanawake mahala mwingi sasa wakifika wanasalia jeneza, na jambo madhali watakuja kulisimamia wanawake. Ujue wanawake wana nafasi kubwa sana katika kutekeleza mambo ya dini.
Wakishakuwa wako mbele wanawake kwenye kusoma, basi tegemea kwamba Uislamu utajulikana na sunna za Mtume zitafuatwa. Lakini wanawake walitupwa, wanawake wakaekwa nyuma, wanawake wakadharauliwa, dini ya Mwenyezi Mungu ikawa kwa husu, wala hawaambiwi kitu. Lakini sasa wanawake wanasoma, wanashughulika na wanasikitika. Baadhi ya mahala kama humu tukifika, basi huwa wananiambia tulikuwa hatujui kwamba wanawake wanasalia jeneza kabisa. Ananiambia mwanamke katika umri yeye anakuwa anaweza kunizaa, na wasomesha wanawake watu wazima, wanasikitika na kujitafuna. Tena wanatokana na mashekhe wakubwa wakubwa Unguja, wanasema tulikuwa hatufahamu kabisa kwamba wanawake wanaweza wakasali jeneza, tukidhani kwamba ni jambo halifai. Lakini sasa kuanzia sasa, wanasema kuanzia sasa. Kwa hivyo tufundishe namna binafsi ya namna ya kusalia, wafundishwe. Hawajui kitu gani kitasomwa, hawakijulikani. Vipi inasaliwa, hawajui. Kama hakuna kurukuu na kusujudu, hawajui. Inabidi kazi inaanza namna kama hiyo. Wa aqulu, na anasema Albani, na mimi nasema innama huwa ala sharti Muslim, hakika mategemezi ya hadithi hii badala ya kusema ala sharti shaykhaini, iko juu ya kusihi kwake kwa kutegemea sharti ya mashekhe wawili. Mimi nasema kwamba sharti ya Muslim peke yake, wahdahu peke yake. Bukhari hakuwemo, hakutia sharti Bukhari, kwake ilipita tu hadithi hiyo. Lianna fihi Imara ibn Khuzayya, kwa sababu ndani yake katika masnadi yake yuko mtu mmoja anaitwa Umara ibn Khuzayya, ndiyo maana Muslim akatia sharti ya mtu huyo. Walam yukhrij lahu al-Bukhari, wala hakutoa kwa mtu huyo Bukhari illa ta'liqan, isipokuwa katoa ta'liqi tu, maneno tu kidogo ya kueleza tu. Walhadithu, na hadithi yenyewe qala al-Haythami, akasema Haythami fil Majma'i, kwenye kitabu Majma'i kasema hadithi hii rawahu Tabarani, ameisimulia Tabarani fil Kabiri, kwenye kitabu Kabir. Wa rijaluhu rijalu sahihi, na watu wake walioipokea na kuitaja ni watu ambao sahihi. Hadithi haina mushkil kabisa katika suala la kusalia wanawake jeneza, kwani Ummu Sulaim alisali nyuma ya Mtume akiwa ni mtu wa tatu katika jamaa. Walahu shahidun, na hadithi hii inao ushahidi mwingine min hadithi Anas, kwa hadithi Anas ibn Malik bimaanahu, ambayo imekuja kwa maana hiyo hiyo ya kumjuzisha mwanamke kusalia maiti vile vile. Akhrajahu al-Imamu Ahmad, hadithi ambayo ameitoa Imamu Ahmad. Hiyo ni nukta nambari 62. Tunasogea katika nukta nambari 63, anasema wa kullama kathura aljamu, mbali ya kwamba jamaa ni wajibu, na kila inapokuwa imeongezeka jamaa ya watu, kana afdalu lilmayiti, wajua tu Waislamu limekuwa jambo hilo ni bora kwa yule maiti kama atasaliwa na watu wengi zaidi. Walipojitenga wanawake hawajijui maskini kama mtu wao anawahitajia wao pia kumwombea dua. Waliipoteza wakati, waliipoteza nafasi wanawake ya kusalia maiti zao, na maiti zao wamewahusu kwa damu, baba yake mtu, mama yake mtu, ndugu yake mtu, mwanawe. Aliipoteza nafasi kabisa, kwa sababu hakujua kama wanawake pia wanaweza kusimama kusalia jeneza. Alitupilia mbali, na pengine idadi ya waliosalia maskini watu wachache. Kama walitegemewa wale wanaume, pengine wengi walikaa nje wakaacha. Kisingizio mtu atakwambia nguo yangu haisali. Ukimuuliza mkijana wa Kiislamu, wewe mbona uingii? Mbona baba yako humsalii? Mimi nguo zangu hazisali. Yaani Muislamu unajibu nguo hazisali. Kwani wewe ukenda haja unakwenda haja kama mbuzi, kama ng'ombe, kama mbwa? Basi hapo ulipo basi unafanya haja yako tu kama mbwa. Hakuna kustanji, hakuna kujikinga na chembe chembe za mikojo, mpaka inakuwa nguo yako inakuwa haiswali kutwa nzima unashinda hivyo wewe. Atajibu kwamba nguo yangu haiswali sasa hivi, yani si tahir.
Yaani nguo yake ina najis na yeye kaivaa, lakini atakwenda kila pahala, ama kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuingia. Mwingine ni kwa sababu hasali kabisa, kwa hivyo msikiti anauogopa. Wakati ule jeneza limetiwa msikitini, msikiti ni hasama kubwa na yeye, ni nyumba mbaya, ni nyumba anayoiogopa, labda akiingia atakufilia mbali, kwa sababu hasali. Kwa hivyo anaona haya, anaona ni ugeni, watu watanitazamie peke yangu, namna ninavyorukuu, namna ninavyokaa tahiyatu, na mambo hayo hayawezi, na mambo hayo hana mazoezi nayo. Mwingine ni kwamba hasali kabisa, jamaa yake anahitajia swala ya jeneza, yeye haswali kabisa, kwa hivyo kajitenga kumsalia, na ni mtu wake wa damu au rafiki yake sana. Rafiki yake sana sikaondoka duniani, hakupata dua ya rafiki yake, rafiki yake akakaa pembeni, anazungumza na watu mambo ya kidunia. Hii ndiyo hali tulionayo Waislamu katika masala yaliyohusu dini yetu, hususan katika mambo ya jeneza. Humu ndo mambo ya dini yameharibiwa sana. Katika suala zima la janaiz, mambo ya dini yamekorogwa, yameharibiwa, hayafahamiki. Hiyo habari ya kusalia wanawake ndio kwanza unajua sasa, baada ya kuingia kwenye vitabu vya hadithi tukasoma na tukasomesha na wao, basi ndio kwanza sasa inaeleweka hivyo. Miaka na miaka wajui watu kama jambo hilo kabisa. Kubwa la mwanamke akifika mazikoni kuvua viatu, ndio kitu alichoambiwa mazikoni, uvue viatu. Kwa hivyo viatu anavyo mkononi, anakwenda mazikoni. Basi akifika pale atajichuchumia popote pale, kenda mazikoni, anangojea kuwapa mkono wafiwa ndo ajulikane kama kenda mazikoni. Na pale akifika anafata kufanya wanaofanya watu, patasoma kasida, patasoma madihi, patasoma barazanji, haijambo pakitolewa waadhi kidogo kuhusiana na suala la mauti, haijambo kidogo. Maana hata Mtume alikuwa akitumia nafasi katika mazishi kutumia waadhi, hata makaburini Mtume akitumia waadhi, haijambo kidogo kama angalau wanawake watatumia waadhi, waudhiane pale, angalau mtu akiondoka pale mazikoni iwe kaathirika tu kwa kule kwenda mazikoni, kasikia mawaidha makali makali. Nukta ya 63, wa kullama kathura aljamu, na kila ikiwa nyingi jamaa ya watu, kana afdalu lilmayiti, jambo hilo limekuwa ni bora zaidi kwa maiti, wa anfa'u, na ndo ndilo lenye kumpatia manfaa, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya tamko lake Bwana Mtume aliposema, ma min mayitin, hakuna maiti yoyote wa Kiislamu, tusalli alaihi ummatun min almuslimina, maiti ambaye watamsalia juu yake umma katika Waislamu, yablughuna mia, wanaofikia idadi ya 100, kulluhum, na wote watu 100 hao kwa ikhlasi ya nyoyo zao, yashfauna lahu, wanamwombea dua maiti yule, wanamtakia shifaa. Basi Mtume anasema hawapatikani watu wapatao 100 illa shufi'u fihi, isipokuwa watakubaliwa maombi yao ndani ya maiti yule. Katika idadi hii ya 100 Mtume hakuweka sharti, ameweka sharti katika idadi ya 40 kama tutavyoona mbele. Wa fi hadithin akhara, na katika hadithi nyingine imekuja ghufira lahu, badili ya shufi'u fihi illa ghufira lahu, isipokuwa husamehewa maiti yule. Angalia faida ya kumsalia Muislamu. Kila idadi kama itakuwa kubwa. La kusikitisha, vijijini huko watu 7, 8, 9, na tena maiti pengine ni wao, mwenzi wao, jirani yao, mtu akiamboni kwao anaaga dunia, wanamshindikiza wote, wabakia wamejitenga na swala, ima hawajui kusalia maiti, au ima nguo zake mtu anasema kwamba hazisali, au ima atakuwa mtu yeye mwenyewe maisha yake hasali. Sasa pale kabakia kaemewa watu 7, 8 hivi kati ya watu 300 mpaka 1000 walioko pale, wanaosalia watu 7, 8, 10 hivi, wanamkosesha mwenzao faida ya kumuombea. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim, wan-Nasai wa Tirmidhi wa sahahahu, Tirmidhi akaisahihisha, wal Baihaqi wat Tayalisi wa Ahmad Min hadithi Aisha, kutokana na hadithi ya Bibi Aisha, bilafdhi alawwal, imekuja kwa tamko la mwanzo, yani illa shufi'u fihi, tamko la mwanzo ndo hadithi ya Bibi Aisha. Tunaingia kwenye ukurasa nambari 99 sasa ya kitabu. Wa Muslim, na Muslim pia kaipokea hadithi ile, wa Nasai wal Baihaqi wa Ahmad min hadithi Anas, wao wamepokea kutokana na hadithi Anas wa Ibn Majah min hadithi Abi Huraira. Katika hadithi nyingine ya Abi Huraira imekuja bilafdhin akhar, kwa tamko jingine, yani ghufira lahu. Hadithi ya Bibi Aisha imemalizia illa shufi'u fihi, hadithi nyingine ya Abu Huraira imemalizikia illa ghufira lahu, isipokuwa husamehewa maiti huyo atakayesaliwa na idadi ya watu wapatao angalau 100. Wa isnaduhu sahihun, na hadithi yenyewe mategemezi yake ni sahihi, ala sharti shaykhaini, kusahihi kwake ni juu ya sharti walioweka mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Waqad yughfaru lilmayiti, na huenda akaghfiriwa madhambi yake maiti, walau kana aladadu, hata kama idadi ya wanaosalia aqalla min 100, ni wachache wamepungua kuliko 100. Idha kanu muslimina, lakini kwa sharti watapopungua kuliko 100 watapokuwa ni Waislamu ambao lam yukhalitu tauhidahum, hawakuchanganya kumpokesha Mwenyezi Mungu kwao shay'un minashirki, na chochote kile cha ushirikina. Hapo pana sharti kama idadi ya watu yapungua 100, sharti yake asiwemo mtu ambaye mushriki hapo. Sasa likaulihi, kwa tamko lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min rajulin, hapatikani mtu yoyote muslimin, aliye muislamu, yamutu, ambaye anakufa, fayakumu ala janazatihi, basi wakasimama juu ya jeneza lake 40 rajulan, watu wapatao 40, la yushrikuna billahi shay'a, lakini kwa idadi hii 40 hawa wawe hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote chochote, kwa maana ya chochote, hawamshirikishi kwa sanamu, hawamshirikishi kwa jini, hawamshirikishi kwa kaburi, hawamshirikishi kwa hirizi, hawamshirikishi kwa kalasi, kwa karatasi ya talasimu yenye kuning'inia katika kuta za nyumba, hawamshirikishi kwa chochote. Ila hawapatikani watu 40 hao isipokuwa shafaahumullahu fihi, atawakubalia uombezi wao Mwenyezi Mungu kwa maiti yule. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Abu Daud wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Ahmad min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Wa rawahu an-Nasa'i, na pia ameisimulia Imam an-Nasa'i wa Ahmad min hadithi Maimuna, kutokana na hadithi nyingine ya Bibi Maimuna zauju nabii, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuja mukhtasiran, kwa ufupi, wa sanaduhu hasanun, na mategemezi yake yakawa ni mazuri. Tuache leo mpaka kwenye nukta hiyo nambari 63. Tutakapokuja tutakuja nukta nambari ilikuwa iwe 64, lakini nambari ya kitabu amekuja na nambari 65. Inaonekana kwamba nambari moja hapa ya nukta ameikiuka. Hii ni katika mkosa au kasoro ya uchapaji tu. Tumetoka katika nukta 63 ilikuwa tuingie 64, lakini basi tutafata kitabu kilivyo. Tukija tutaondokea nukta ya 65 ambayo inasema wayustahabu an yasifu waraa al-imam, ni sunna kujipanga wale wanaosalia jeneza nyuma ya imam, thalathata sufufin, wajipange safu tatu, fasaida na kuendelea, lakini kwa uchache safu zisipungue kuliko tatu. Na ndiyo maana Mtume akakaa mbele, nyuma yake Abu Talha, nyuma yake Ummu Sulaim. Hawakuwa wakikaa kabisa katika pamoja pamoja. Hata kama watakuwa ni watu watatu, basi kila mtu mmoja ni safu, watagawana hivyo hivyo, wawe ni katika safu za watu watatu. Inshallah tutakapokuja tuondokea pahala hapo, nukta itakuwa nambari 65. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا كربا إلا نفست، ولا دينا إلا أديت، ولا عيبا إلا سترت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة قبل الموت وكلمة الشهادة عند الموت. واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.